Rabobosika, rakasaka rabobosika, riko sika ribobosaka, rapapasika, riko shanda rabobokure. Roho Bwana pita kwenye shukrani, Roho Bwana pita kwenye shukrani. Riko sika, rakasaka, rabobosika, riko saka rabo.
Yes, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Bwana wa mabwana, endelea kuinua sauti yako mbele za Bwana, endelea kumimina moyo wako katika shukrani. Mwambie Baba nakushukuru, Baba ninakushukuru. Asubuhi ya leo umeniamsha, nina afya na nguvu. Baba ninakushukuru. Baba asante. Hakika hakuna Mungu aliye kama wewe. Msifu Mungu, mshukuru kwa wingu la uweza wake ambalo limekufunika hata sasa. Uko hivyo ulivyo ni kwa neema yake. Hata sasa hatua ulio nayo ni kwa neema yake. Mshukuru tu, mwambie Baba asante. Maanisha, toa shukrani zako. Anapendezwa na dhabihu za shukrani. Toa shukrani zako, mwambie Baba ninakushukuru, ninakushukuru Baba, asante, asante kwa neema yako, asante kwa fadhila zako. Romokopoko sintariza ropromonto lomokoposanta odolomokoposindoriza. Nasema hata hali ulio nayo bado Mungu anakuwazia mema, anasema mawazo yake ni mema. Mshukuru tu, mshukuru tu, mshukuru tu, mshukuru tu, mshukuru tu, mshukuru. Mwambie Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante, asante Alfa na Omega, asante mwanzo na mwisho, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, shangilia Bwana. Yes, haleluya. Naomba tukae kidogo, kuna neno tuangalie, afu tuingie kwenye maombi. Dakika moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukafungua kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ile ya 8, sura ya 8 na ule mstari wa 2. Kitabu cha Zaburi ya Daudi sura ya 8 mstari wa 2. Biblia inasema, vinywani mwa watoto wachanga nao wanyonyao umeweka misingi ya nguvu kwao, kwa sababu yao wanaoshindana nawe, ili kujilipizia kisasi. Haleluya. Tutaingia kwenye maombi leo. Natamani tuombee watoto wa shule, wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maeneo ambayo tunatakiwa tuyafikie kwenye maombi. Bwana asifiwe. Mungu, Zaburi ya Daudi inasema vinywani mwa watoto wachanga kuna misingi ambayo Mungu ameweka, misingi ya nguvu ambayo Mungu ameweka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tuombee watoto wa shule. Anza kuombea ngazi zote, kuanzia chekechea, shule ya msingi, sekondari, chuo. Ombea tu, wewe wapeleke tu mbele za Bwana. Mwambie Bwana kusudi lako lisimame kwa ajili ya wale watoto, kwa sababu katikati ya hawa watoto kunao maaskofu, kunao wainjilisti, kunao maraisi, kunao madaktari. Tuwapeleke mbele za Bwana, kwa sababu kusudi la adui ni kuwapoteza wasifikie kwenye lile hatima ambalo Mungu amewakusudia kufikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wengine unakuta wanaharibikiwa, na katika wengi wa hao wanaoharibikiwa wanaobaki mitaani, ukija kufuatilia kiroho, hao ni watu wakuu sana, lakini ni shetani amewachezea. Na Mungu anasema aliangalia akaona hapana mwombezi, akastaajabu. Asubuhi ya leo twende mbele za Bwana. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, tuombee watoto wote. Anza kuombea tu, kamata anga la shule la hapo kwenye mtaa wako, ombea watoto wako, ombea watoto wa ndugu zako, ombea tu watoto wote walioko shuleni. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, tunawaleta watoto wote wa shule, wanafunzi, tunawaleta mbele zako. E Bwana mabwana, vinywani mwao umeweka misingi ya nguvu kwao, umeweka misingi ya nguvu kwao, tunawasogeza mbele zako asubuhi ya leo tukiomba neema yako kwa ajili yao. E Bwana mabwana, tunafahamu katikati ya hao watoto wako watu wakuu, wako watumishi wako, tunawaleta mbele zako ili kusudi lako likasimame kupitia maombi ya siku ya leo. E Bwana mabwana, mfalme wa utukufu, tunaomba neema kwa ajili ya wanafunzi wote, tunaomba neema kwa ajili ya watoto wote wa shule ya Tanzania. Romokopo santariza odonelomokopo santoriza, ombea tu hao watoto, ombea tu, ombea tu, ombea tu, ombea tu, ili shetani asiwaharibu.
Waombee, ombea fahamu zao, ombea wafunguke, ombea anga la shule, ombea, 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 ombea. Shetani huwa anawekeza kwa watoto, ndio maana hata wewe unaota huko shuleni, unaota unafanya mitihani, kuna mambo yanayofanyika shuleni, lakini asubuhi ya leo twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana. Pangua, pangua makusudi yote ya adui kwa ajili ya watoto wetu. Robokomokoposakata ropomontolelemonza repementenelemekita robokosakatanaza odamakasinteribo. Hao watoto wa shule romokopokosikata, kuanzia baby class, middle class, chekechea, shule ya msingi, sekondari na vyuo, tunaleta mbele zako. E Bwana mabwana, simamisha kusudi lako katika maisha yao, simamisha kusudi lako katika maisha yao. E Bwana mabwana, hatuhitaji kuona watoto wetu wanaharibikiwa, hatupendi kuona wakiishia njiani, tunatamani kuona wakifika ngazi za juu kielimu, wakipata kazi nzuri. Asubuhi ya leo omba kwa bidii kwa ajili ya hao watoto. Robokomosata, mwambie Bwana afanye kitu kwa ajili ya watoto. Pita kwenye mashule, pita kwenye vyuo, pita, kamata anga la pale, piga hao wakuu wa anga wanaokamata anga la shule, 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 shule zote, piga hao wakuu wa anga, piga hao wakuu wa anga, hao wakuu wa anga wanaofunga fahamu za watoto, hao wakuu wa anga wanaokamata nyota za watoto, wanaokamata nafsi za watoto. Asubuhi ya leo unayo mamlaka, kamata, piga, angusha, tungua hao wakuu wa anga, lipua, lipua, peleka miali ya moto kwenye anga. Robokomoko sakata ropomontolomonsa repementelemekita odolomokoposantariza ramakasitatata. Anga la shule, anga la shule yoyote hapa Tanzania, tunapitisha miali ya moto, tunapitisha miali ya moto, tunapitisha miali ya moto, tunapitisha miali ya moto. Yes, kuna Bwana anaitwa Bwana wa majeshi, anayo majeshi. Tumaye majeshi ya Bwana huko mashuleni, hao malaika wapite kona zote, shule zote, wapite, wapite, kuanzia chekechea, wapite, wapite, wafungue fahamu za watoto, wafungue nyota za watoto. Reboboko sikata rapramantanaza ramakapoko sikata. Yes, kuna ila nyingi mioyoni mwa watu, lakini kusudi la Bwana ndilo litakalosimama. Kuna ila nyingi kwa upande wa adui kwa ajili ya watoto, lakini asubuhi ya leo omba, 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 omba. Yes, fungua ile anga, watoto wasiofaulu waanze kufaulu. Yes, nomokopoko sikata sapramantanaza adamakapoko sikata. Hata wewe upendi kuona mtoto wako anaharibikiwa, ombea, ombea, ombea. Ukiombea Bwana anafanya na kwako. Yakamokoposanta rabramantanaza lakasikata repementelemekita. Fanya vya ufalme kwanza, mengine utazidishiwa wewe. Omba kwa bidii kwa ajili ya wanafunzi, omba kwa ajili ya walioko shule ya msingi. Romokopoko, kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Yes, yes, ufaulu wao ukawe wa juu. Giza lolote lililowekwa kwenye fahamu za watoto walioko shule ya msingi, tunasema iwe nuru, tunasema iwe nuru kinywani mwako, kinywani mwako unachotamka ndicho kinachokuwa. Sema iwe nuru, sema iwe nuru, sema iwe nuru, iwe nuru kwenye hiyo shule, iwe nuru kwa damu ya Yesu, iwe nuru kwenye fahamu za watoto, iwe nuru kwa hao walimu. Mungu awape hekima na maarifa namna ya kuwafundisha wanafunzi. Robokomokoposanta rabramantanaza rebekitanaza. Mungu anakuangalia, unasema nini asubuhi ya leo? Omba kwa bidii kwa ajili ya watoto, omba kwa bidii kwa ajili ya watoto. Yes, la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Moto upite, moto upite, moto upite. Yes, yes, yes. Rakakasatata rapapokomota odamantoniza lelemekepozanta romokopokosikata adamantanaza. Oh, kusudi la Bwana likasimame, kusudi la Bwana likasimame. Waacheni hawa watoto waje kwangu, maana ufalme ni wao. Wanayo kazi ya ufalme, wanayo kazi ya ufalme. Waombea asubuhi ya leo. Robokomosatata rapromontolelemonsa odomokolomonsolisa reprementelelekita, katika jina la Yesu. Ombea sekondari, ombea chuo. Yes, wapeleke mbele za Bwana kuanzia form 1 mpaka form 4 mpaka advance form 5 na 6, wapeleke mbele za Bwana. Yes, kamata anga na shule zote za sekondari Tanzania. Yes, enyi wakuu wa anga, tungua, tungua, tungua hawa wakuu wa anga, hawa wakuu wa anga. Wengine wanasababisha wanafunzi wasifike pale wanapotakiwa kufika. Robokomokoposata rapramantanaza adamakapoko sikata, tungua.
Wakuu wa anga. Daudi alibeba jabali akamtungua yule jitu. Nawe kamata jabali la Bwana, tungua wakuu wa anga, tungua wakuu wa anga. Vita vyetu ni juu ya wakuu wa anga. Ukiona watoto wafaulu, ujue kiroho kuna mambo yanaendelea. Ingia rohoni. Yes, piga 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 hao wakuu wa anga. Kamata hao wachawi wanaofuatilia nyota za watoto, kamata hao wachawi wanaochukua nafsi za watoto, lakakasikata, wanaokamata fahamu za watoto. Yes, nasema waachiliwe kwa damu ya Yesu, waachiliwe, waachiliwe leo, waachiliwe leo. Watoto wasome, wafaulu, wapate kazi nzuri, wawe madaktari, wawe marais, wawe wabunge, wawe manaibu kwa jina la Yesu, wawe mawaziri, wawe wenye viti, nomokopoko sikata, wakawe manabii, wakawe mitume, wakawe wachungaji, wakawe wainjilisti kwa ajili ya kazi ya Bwana. Rama kasanta, omba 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 kwa bidii. Ramokopoko sika, maombi yako yanafanya kitu katika ulimwengu wa kiroho. Omba kwa bidii, omba kwa bidii. Tuliomba msamaha rais ukapita, wafungwa wakaachiliwa. Leo omba kwa ajili ya hao watoto, Bwana anakwenda kufanya kitu. Omba kwa bidii. Yes, kataa, kataa, kataa kila silaha anafanya adui kwa ajili ya wanafunzi. Nomokopoko sikata, sema haitafanikiwa. Rapramantanaza adamakapoko sintoriza lomokopoko sintaraza elelemeketenemekita robokomokopo santoriza. Yes, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Omba, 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 omba. Yes. Kuna watoto wengine ambao wanaitwa watoto wa mitaani, watoto waliosahauliwa. Nataka nikupe mfano. Samueli alipoenda kwa Yese, Yese aliwaleta wale watoto ili wapakwe mafuta. Aliwaleta wale watoto ambao huku tunasema ni watoto wa mbele, watoto wa kifuani, wale ambao wanaonekana, lakini alikuwepo mmoja asiyejulikana, mtoto aliyesahauliwa, anaitwa Daudi. Samueli akamuuliza Yese, akamwambia watoto wako wote wako hapa? Akasema kuna mmoja amesahauliwa, yuko kule anachunga kondoo. Kuna watoto waliosahauliwa, watoto wa mitaani, wasio na baba wala mama. Hawa watoto wana makusudi makubwa ya Mungu. Daudi alikuwa anachunga kondoo. Kuna watoto ambao wanasimamia puli, wanasimamia makamari, wanasimamia mabonanza. Kumbe hawa wanatakiwa kusimamia vitu katika ufalme wa Mungu. Ni adui tu amewapoteza. Leo peleka moto huko mitaani, peleka moto huko mitaani. Omba, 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 omba kwa ajili ya watoto waliosahauliwa siku ya leo, waachiwe, waachiwe. Adui achia hatima zao, adui achia makusudi ya Mungu kwao. Robokomokoposata robomontolelemosa edenemekipokosata. Shetani, huna amri wala mamlaka kwa watoto wa Mungu. Ninakukemea fire nomokopoko sikata oda mantolibosa. Omba, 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 endelea kuomba, endelea kuomba kwa ajili ya watoto. Wanaachiwa, wanaachiwa, wanaachiwa. Kuna watoto watapata ufadhili kupitia maombi yako. Kuna watoto watarudi shuleni kupitia maombi yako. Omba, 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 omba. Rapapa yakatatata shokoroposa oda mantoriza nelemekipoko sikata. Hawa watoto waachiwe leo, fahamu zao ziachiwe, nafsi zao ziachiwe kwa jina la Yesu. Makusudi ya Mungu yakasimame kwao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Robokomoko sikata. Omba, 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 endelea, ongeza bidii. Bwana anafanya kitu, Bwana anafanya kitu katika jina la Yesu Kristo. Anaweza kufanya zaidi ya niombavyo na zaidi ya niwazavyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shangilie Bwana.
Lamandarowo sakata ropokotanasa. Shangilie Bwana, shangilie Bwana. Tumeumbwa kutawala na kumiliki. Leo utatoka nje, nataka tuzunguke zunguke hapa nje, zunguka hata mpaka kule kwa nje, ujione kwamba unatawala na kumiliki. Bwana asifiwe. Hebu anza kutawala na kumiliki. Tembea tembea, zunguka eneo la kanisa, fika mpaka getini kule. Tumeumbwa kutawala na kumiliki. Popote utakapokanyaga nimekupa. Hebu pita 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 kila mahali. Ropo kosa katanando ondoromondo roboko tenikataraba romoto, zunguka zunguka, kanyaga maeneo yote hayo, tawala na kumiliki. Yaani jione kama vile unaitembea Arusha yote. Ropo Kosakananta robokotenika lamando robosa. Pita pita maeneo yote, pita pita maeneo yote. Romo kotonomo kole mendo robosa. Zimodorobo kontenika lamando robosa. Ropokonika lamantono kolibosa. Rimondorobo kolibora mando robosa. Zima kapoko lobo shinda lamanto. Romo koteni mokolobo shanta. Tamka kitu katika anga la Arusha. Tamka kitu, kanyaga popote utakapo kanyaga umepewa. Ropo kosekele mendorobosata romondorobosi kitanamandorosa zimeketeni kolomondorota. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ropo kotanakapata romondorobokotenikata robokotenika lamandorobosata. Adui achia, adui achia, adui achia, adui achia anga, adui achia ardhi, adui achia. Ropo kosikile mendorobota. Pita pita kila eneo, pita pita kila eneo. Joshua aliambiwa popote utakapokanyaga umepewa. Poro mondo roboko teni kalamando rosa ropo kosekita romondo robosa katana mando robosa rimondo roboko tenikata roboko poko sekita nando robose ebereberiando roboko tenika lamando roboko tenika poro mondo robose tenikata robo sondoro shindirita no kolo mondo roboko tenika pata roboko tenika poro mosita. Haya sasa tunarudi ndani, tunarudi ndani, tunarudi ndani. Ropokosikita, rudi ndani na ushindi, rudi ndani na ushindi. Ropokosendereta tonomokotenikalamando, rudi ndani na ushindi. Ropokosekitinikalamando robota ramando robokotenikita zopolomondo robokotenikalamandorota riboboboboromondorobokotenikata rikamokoposata rimandorobokotenikapokolomosata repekekekekeleberiandorobosita zomondorobokontenikapata ramakapokosekikira robokotenikaporomondorota zomokotonomokotenikalamando rimandorobokoseketa. Tawala, miliki, tiisha. Hiyo ndio kazi tuliyopewa. Tawala, miliki, tiisha. Ropokosekitananda. Tawala, miliki, tiisha. Romokopoko sikita zomokondorobo sindirita zima katono koboso kote rimandorobokote nikapa lamandorobokote nikapata ripokosa kaka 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 kaka. Pokea mawazo kutoka mbinguni, pokea mafunuo kutoka mbinguni, pokea mafunuo kutoka mbinguni, pokea maelekezo kutoka mbinguni. Rapakasikita. Chochote anachokuambia Mungu kitamke. Chochote anachokuambia Mungu kwa ajili ya nchi, chochote anachokuambia Mungu, pokea maelekezo kutoka mbinguni. Kuna kitu Mungu anasema, kuna kitu Mungu anasema saa hii, kuna kitu Mungu anasema kwa ajili ya watoto wako, kuna kitu Mungu anasema kwa ajili ya familia yako, kuna kitu Mungu anasema. Kitamke hicho, kitamke hicho. Kuna oda kutoka mbinguni, kuna mambo Mungu anatamka kwa ajili ya kazi yako, kuna mambo mbingu inaongea. Ropokosikita robokotenikata robokotenikapoto. Unapoomba sikiliza mbingu inasema nini. Unapoomba sikiliza mbingu inasema nini. Usiangalie matatizo yako, usiangalie shetani anachokiongea, usiangalie wanadamu anachosema. Sikiliza mbingu inachoongea. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Mwombaji unatakiwa kusikiliza mbingu inasemaje, mbingu inasemaje juu ya tatizo ulilo nalo, mbingu inasemaje juu ya ugonjwa ulio nao, mbingu inasemaje, mbingu inasemaje kwa ajili ya siku ya leo. Robokosikita robokotetenika.
Tamka, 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 tamka mapenzi ya Mungu kwa ajili ya Tanzania. Tamka mapenzi ya Mungu kwa ajili ya rais wetu. Tamka mapenzi ya Mungu kwa ajili ya kanisa la Kaloleni. Tamka mapenzi ya Mungu kwa ajili ya kanisa dunia nzima. Tamka, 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 tamka. Orobokoteniza zopokotenikalabara ropokosekitata lomokopokotenikapata. Maombi ni kufanya vitu vya mbinguni vitendeke duniani. Ropokosikita robokosekita. Mwombaji ni mtu anayetoa oda kutoka mbinguni, anazilazimisha zitokee duniani. Nasema tamka, tisha wanaopinga maagizo kutoka mbinguni. Tisha, tisha, tisha. Robokosikita. Mbingu zinasemaje juu ya afya yako? Mbingu zinasemaje juu ya uchumi wako? Mbingu zinasemaje? Mbingu zinasemaje? Nani anabisha? Nani anabisha? Nani anabisha kwamba usifanikiwe? Nani anabisha? Nani amebisha juu ya mafanikio yako? Nani anapinga hiyo ndoa yako? Nani anapinga huo uzao wako? Apigwe! Piga, piga, piga chochote kilicho kinyume na maagizo ya mbingu, chochote kilicho kinyume na maagizo ya Mungu aliye hai. Mungu amesema ufanikiwe. Mungu amesema kwa kupigwa kwake umepona. Nani analeta ugonjwa? Nani analeta presha? Nani analeta kisukari? Nani analeta kansa? Piga, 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 piga hasara kwenye biashara yako. Piga, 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 piga mafarakano kwenye ndoa. Piga, nasema piga, piga, piga. Tuna vikosi, tuna oda kutoka mbinguni. Nasema tuna oda kutoka mbinguni. Malaika wa kutosha tunao, malaika mabilioni 200 tunao. Ora pakasia robokosikita tatatata lokopokote rakapakanasa. Nani analeta huzuni? Nani analeta misiba huyo? Piga, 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 piga roho za kichawi, nguvu za kishirikina. Piga, piga, piga ropokosikita zomokoleta rabramasito honzomokole. Napiga leo, napiga leo chochote cha adui, chochote cha adui. Lipua, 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 lipua. Wewe ni moto, wewe ni lungu la Bwana. Piga, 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 piga chochote kisicho mapenzi ya Mungu, chochote kilicho kinyume na kusudi la Bwana. Napiga leo, napiga leo, napiga leo, napiga leo. Rama kapoza roboko sikita, moto pite, moto, moto, moto pite kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo uchumi wako, kwenye hiyo nyumba, rapa kasi, mahali pako pa kazi, moto pite, moto pite. Wewe kwenye toyo yako, moto pite. Wewe kwenye haisi, moto pite. Nasema moto pite. Roboko sikita ndani ya hiyo nyumba, moto pite. Roboko sira rapaka sikita. Unayetufuatilia kupitia Shalom Fire Online TV, wewe unayetufuatilia kwenye YouTube, moto pite, moto pite. Marekani moto pite, Uingereza moto pite, China moto pite, nasema Russia moto pite, Ukraine moto pite. Mapenzi ya Mungu yatimizwe duniani kama mbinguni. Mbingu zinavyotaka ndivyo itokee, mbingu zinavyotaka ndivyo itendeke, mbingu zilivyosema ndivyo itokee. Robokotete robokota, malaika pita, malaika pita. Mikaeli uko wapi? Njoo hapa, njoo hapa. Hawa wanaoleta vita, hawa wanaoleta machafuko, piga, piga, piga hayo machoka, piga, piga, piga hayo madragoni, piga, piga, piga. Robokosira robokosikita. Kanisa omba, Kanisa omba, mbingu zinakutegemea, mbingu zinakutegemea, mbingu zinakutaka. Piga, piga, piga huyo mama wa makahaba, huyo mama wa makahaba, piga, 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 piga. Roboko sikita, joka lenye vichwa saba, ponda vichwa, ponda vichwa, ponda, ponda, ponda. Rakapoko sikita, nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Wewe ndio kanisa, wewe ndio kanisa, kutangaza mapenzi ya Bwana, kutangaza mapenzi ya Bwana, kutangaza uweza wa Bwana, kuonyesha utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, kazini kwako, kwenye biashara yako, kila eneo. Glory of God. Rikapokosa rapakatenikata romo sitete zimikipise romo kodere rabasana donomokotete zimakata ropokonita inramakolobosa lobokotete. Watawala wanapita, watawala wanapita, watawala wanapita, kutiisha kinachoinuka kinyume na Kristo, natiisha kinachoinuka kinyume na Kristo. Piga roho ya mpinga Kristo, piga roho ya mpinga Kristo, piga roho ya mpinga Kristo ndani ya makanisa, piga roho ya mpinga Kristo ndani ya makanisa, piga, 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 piga roho za maajenti, piga, piga, piga manabii feki, piga, piga, piga wanaochukua nguvu zao kuzimu, piga, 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 pindua hizo madhabahu, pindua hizo madhabahu, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite. Nafsi zilizoshikiliwa, nafsi zilizoshikiliwa, achia, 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 achia. Hayo macho yaliyokamatwa, hiyo miguu iliyokamatwa, hiyo mikono walioshikilia, achia, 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 achia. Rokoposa, wanaachiwa, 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 wanaachiwa. Anatoka, nafsi ya mtu inatolewa, nafsi ya mtu inatolewa, nafsi ya mtu inatolewa, nafsi ya mtu inatolewa. Natoka, natoka kwenye hayo makaburi, natoka. Rokoposa, nasema njoo, njoo wewe aliyekukamata kwenye hilo kaburi, wewe aliyekukamata hiyo mizimu, achia, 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 achia. Nasema njoo. Rokopokota, wanatoka, wanatoka, wanatoka walionewa. Nasema achia, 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 achia. Wanatoka, wanatoka walionewa, waliokandamizwa, waliopigwa sana, wanatoka. Robokosia rapakasikirita. Oh mokorita, oh Jehova, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Jehova. Rimasa ropokosikita zoporo, si kwa uweza wala kwa nguvu, ni kwa Roho wa Bwana. Mlima mkubwa, mlima mkubwa, toeka mbele ya Zerubabeli, toeka mbele ya Zerubabeli, toeka. Lopokosikita ramandorobosoto zemekika rapamasitoto repetenikata. Haleluya! Shangilia Bwana kwa makofi. Shangilia Bwana. Robokotete. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Shangilia Bwana. Ropokosiki. Nderemete nemenderobokotete.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Haya.
Wa milele.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yes.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu wa
Haleluya. Haleluya. Makofi na vigelegele. Yesu, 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 Yesu. Haleluya. Makofi na vigelegele. Tukae kidogo. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yes.
Yes.
Hebu tukae kidogo tujue. Leo somo langu linasema maombi ni kutenda kazi pamoja na Mungu. Haleluya. Maana ya maombi ni kutenda kazi pamoja na Mungu. Kutenda kazi pamoja na Mungu. Haleluya. Haleluya. Tuliona jana juu ya tumeumbwa ili kutawala na kumiliki. Bwana asifiwe. Sasa hautawali na kumiliki hivi hivi, ni lazima uunganishe na mbingu. Bwana asifiwe. Mbingu ndio zinakupa mamlaka ya kutawala na kumiliki. Kama una connection na mbingu, nasema utasota sana hapa duniani. Lakini tunatawala na kumiliki kwa kujiunganisha na mbingu. Tunajiunganishaje na mbingu? Ni kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu hakutuumba tufanye kazi kwa ajili yake. Yaani ufanye kazi alafu usikilizie Mungu anasema. Mungu alituumba tufanye kazi pamoja na yeye. Haleluya. Maana wengine wanafanya wanafanya alafu anasikilizia Mungu anasemaje. Ndio unakuta mtu kama huyo dalili zake ni hizi. Anasema nimejitahidi, nimetoa fungu la 10, nimefanya hivi, nimefanya hivi, lakini bado matatizo yako pale pale. Ukiona mtu anaongea ongea vitu vya namna hiyo, ujue huyo anafanya kazi kwa ajili ya Mungu. Hafanyi kazi pamoja na Mungu. Anafanya kazi kujipendekeza kwa Mungu, eti Mungu ampende. Lakini wanaomtukuza Mungu na kumsifu daima ni wale wanaofanya kazi pamoja na Mungu. Haleluya. Haleluya. Umeona sasa jinsi unavyopotezaga maksi. Uko na bidii sana kwa ajili ya Mungu, lakini hauko pamoja na Mungu. Ni tofauti kufanya mambo ya Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu. Ni vitu viwili tofauti. Kuimba si ni jambo la Mungu, lakini ukilifanya kuimba wakati sio mapenzi ya Mungu wewe uimbe saa hiyo, tayari umefanya jambo la Mungu, lakini ni nje ya mapenzi ya Mungu. Ni kitu kizuri unachokifanya, lakini uko nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka tufanye mapenzi yake. Ukisoma Wakorintho wa pili mlango wa 6. Bwana asifiwe. Nasema leo watu wataigundua hii siri, hawatanyanyaswa tena na shetani. Hawatanyanyaswa tena na shetani. Shetani si unajua anaongeaga. Aliongea hata na Yesu. Ama imeandikwa, jitupe chini malaika watakudaka. Yesu akashtukia hiyo. Akasema ni kweli imeandikwa, lakini nani anaiongea sahihi?
Inatoka kwenye mdomo wa nani hiyo? Akagundua ni shetani. Akasema, we koma, sisikilizage maneno kutoka kwako, napata oda kutoka mbinguni. Haleluya, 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 haleluya. Bwana asifiwe. Wakorinto wa pili 6:10. Wakorinto wa pili 6:10. Neno linasema, haleluya, mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru kweli kweli. Wakorinto wa pili 6:10 anasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye twasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Tukitenda kazi pamoja na Mungu, yaani unapiga hivi na Mungu yuko hapa, unatembea huku na Mungu yuko hapa, uko kwenye biashara na Mungu yuko hapa. Sasa shida, watu wanamuona sana shetani kuliko Mungu. Yaani kila dakika yeye anaona ni mapepo mapepo. Anasema mtazame Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Ukifika mahali unakuta mambo yaende, unasema sasa Mungu ndio tunafanyaje hapa? Utasikia na kunongoneza, piga hivi. Haleluya. Unakwenda ukibadilisha ufahamu wako ukajua Mungu yuko pamoja na wewe. Wengine yuko busy kazini anasema ndio tunaenda kwa Mungu sasa. Akifika kanisani utasikia tunaita uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu. Ina maana alikuwa hana Mungu kote huko, alikuwa peke yake tu. Sasa mpaka amefika hapa ndio tena kuanza kuuita. Wenzako tukifika tu tunaanza rimo tonoko po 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 po. Maana tangu kazini tulikuwa naye. Kila tunapotembea tuko pamoja naye. Hata kama ninapita kwenye shida kiasi gani, ukikuta mtu anaanza mambo, Mungu nikumbuke tu, ujue huyo yani wako mbali na Mungu mpaka anasema jamani unikumbuke. Lakini hebu tuone maombi ya Yesu alikuwa anaombaje. Anasema, Baba, najua unanisikia. Ninaojiongeresha hapa ili na wengine wajue tunaongeaga na wewe, wasifikiri ni akili zangu, ndio maana nakwambia, lakini najua unanisikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kufundisha jinsi ya kutenda kazi pamoja na Mungu. Umsikie Mungu anasema. Ndio maana anasema ujapopita katika moto nitakuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Haijalishi unapita kwenye teso gumu kiasi gani, usije ukasema Mungu ameniacha. Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja alipokuwa anatembea alikuwa anaziona nyayo za Yesu. Akitembea anaona nyayo za Yesu, anajua tuko pamoja na Yesu. Ghafla akakuta nyayo za Yesu zimepotea. Alafu ndio yuko mahali pagumu kabisa, akasema Yesu, uko wapi? Mbona nyayo zako sizioni? Akasema, mwanangu, nyayo zangu unazoziona ndio nyayo zangu, wewe nimekubeba juu juu, maana hapa mahali ni pagumu sana. Haleluya! Haleluya! Wengine anapita mahali pagumu anaona hapa nimeachwa, hapa nimeachwa. Nakwambia hapo amekupakatia, ameona hayo maji yanaweza akakupiga kule. Jinsi wanavyokusema sema unaweza ukapoteza ramani, ameona akubebe. Haleluya! Kuna wakati unaona hata watu hawakusalimii, hawakupigii hata simu, unasema nina roho ya kukataliwa. No, amekuficha, maana maneno ambayo ungeyapata yangekuchanganya akili. Nani kakwambia una roho ya kukataliwa? Nani? Muumbaji wa kwanza alikuwa ni Adamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekwambia maombi ni nini? Kuongea na Mungu. Kuna mtu tayari anasema ni kupiga faya, kukemea. Maombi ni kuongea na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sawa sawa na Mwanzo 2:15 mpaka 17. Kupokea maelekezo kutoka kwa Mungu, hayo ndio yanaitwa maombi. Muombaji wa kwanza alikuwa ni Adamu. Mwanzo 2:15 anasema hivi, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bustani ya Edeni ndio dunia uliko hapo ulipo, ili ulime na kutunza. Hata kama unafanya biashara basi ili ufanye biashara na kuuza. Hata kama unafanya kazi benki basi ili ufanye kazi benki na kuhudumia watu. Bwana asifiwe. Alafu ni Mungu aliyekuweka hapo kwenye kazi.
Anaendelea, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hizo ni stori kati ya Adamu na Mungu. Haleluya! Anakupa maagizo kwamba ukipita huu mtaa pale kuna majambazi, kwa hiyo kwepa namna hii, pita kona hii, hii biashara itakuingizia faida, kwa hiyo usifanye hiki, acha, usiige wenzako, tulia kwangu, kuna maelekezo. Hii ndio inalipa. Unajua mbele kuna mambo haya na haya. Hayo ndio maombi. Haleluya, haleluya. Unapewa maelekezo. Shida umeenda kichwa kichwa tu, umekwenda ukabamizwa huko, ndio unarudi, Mungu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wewe ndio ulimwacha, ukaenda kwa kufuata akili zako pasipo kwenda na Mungu. Musa aligoma. Mungu alisema umeniuzi sana Musa, nenda na kundi lako huko. Akasema sitoi unyayo hapa usipokwenda nami, uso wako nasema sikanyagi mahali. Maana alijua likitokea libali la Shamu lingine nitafanyaje? Uko njiani janga akinikuta nikute vikosi nitafanyaje? Lakini wewe unakurupuka kichwa kichwa tu, unafika njiani ndio unavaa socks unasema Baba nitangulie. Unamwelekeza Mungu kwa kwenda, unamwelekeza Mungu vitu vya kufanya. Ndio maana unabamizwa kila siku, ndio maana unapigizwa kila kona, kila unachokifanya. Umepata mchumba unasema Mungu hakikisha amenioa huyu, Mungu hakikisha. Wewe unajua hiyo miaka 70 inayofuata mbele mtaishije huko? Hujui hilo jamaa unaloling'ang'ania likoje? Anza na Mungu. Haleluya! Fanya pamoja na Mungu. Haleluya! Biashara pamoja na Mungu, huduma pamoja na Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwanzo 3:8 mpaka 11. Mwanzo 3:8. Walipolikoroga sasa, wakaanza kufuata wanavyojisikia wenyewe, hawafuati maagizo ya Mungu. Hapo ndipo noma ilipoanzia mpaka leo tunapigika. Lakini ukigeuza, ukijua oda zako zinatoa mbinguni, unatoboza. Bwana asifiwe. Anasema Mwanzo 3:8 mpaka 11. Anasema hivi, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Ina maana ilikuwa kawaida ya Mungu kupita pita kule. Wakaisikia sauti. Ona walichokifanya. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwambia Adamu, akamwambia uko wapi? Anajifanya kama hamuoni. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Ona, Mungu hakuanza kumkemea Adamu au kumfokea Adamu. Hili swali ni la muhimu sana kwako. Mstari wa 11 akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uko uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Simama kwa miguu yako. Kuna watu wamejiona wako uchi. Ni nani amekuambia? Siku zote walikuwa wanaambiwa na Mungu vitu vya kufanya. Siku zote walikuwa wanasikia kutoka kwa Mungu. Siku zote mlikuwa hamjioni kwamba mko uchi. Nani amekuambia? Hebu leo tafakari hiyo hofu ulio nayo, nani amekuambia? Hiyo hali ya kukata tamaa ulio nayo, nani amekuambia? Jiulize we mwenyewe, hivi ni nani ananiongelesha kwenye hiki kichwa? Mbona nimekaa nimeshika mashavu? Ni nani ananiongelesha? Geuza sikio lako, anza kusikia kutoka kwa Bwana. Kuna mambo Mungu anakuambia kwa ajili ya siku ya leo. Hayo yanayokutisha nakwambia usiogope. Bwana asifiwe. Katika hali ya kukata tamaa, unaona huwezi, anasema yote yanawezekana kwake aaminie. Leo geuza sikio lako, anza kumsikiliza Bwana. Nani amekwambia kwamba uko uchi? Nani amekwambia unaenda kuaibika? Nani anakwambia unaishi katika hali ya hofu namna hiyo? Hebu twende mbele za Bwana. Sema, nakataa kusikia sauti ya shetani.
Nakataa kusikia uongo wa shetani. Nakataa kusikia sauti ya devil. Rimo, kataa, kataa hizo sauti zinazokusemesha, kataa hizo sauti zinazokuambia we ni mgonjwa utakufa. Sema nakataa. Hata kama daktari amesema nina pressure, nakataa. Hata kama nimeambiwa nina vidonda vya tumbo, nakataa sasa. Hata kama nasikia maumivu makali, nakataa. Ropokosikita, romokopota, kila sauti ya adui inayokusemesha, kila sauti ya adui inayokuongelesha. Mungu anauliza, nani amekwambia? Sikiliza maneno ya Mungu. Nani amekwambia watoto wako watakufa? Nani kakwambia watoto wako ni walevi? Nani kakwambia watoto wako wanafeli? Nani kakwambia? Kataa hizo sauti, kataa sauti ya shetani, kataa, kataa. Mwambie mimi siko uchi, nimevalishwa na Mungu mwenyewe, sina aibu, sitaaibika. Yuko aliyeaibika kwa ajili yangu, nasema sitaaibika. Katika haya madeni nitapita, katika umtikisiko wa ndoa nitatoboa. Nasema katika shida ninayopitia napenya, napenya. Kataa sauti za shetani, kataa. Sema nitapakata, na mimi nitapakata mtoto. Nasema nakataa sauti yoyote ya kipepo, nakataa, nakataa. Wanaosema utafeli, nasema feli wewe, mimi sifeli. Robokosakata romondorobokotete, kataa, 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 kataa kupigwa kiuchumi. Sema sijapigwa kiuchumi, nainuliwa kiuchumi. Rikamokopotata. Wanaosema hali ngumu ya uchumi, waambie uchumi wangu unatoka mbinguni, ufadhili wangu unatoka mbinguni, hautoki Marekani wala Urusi. Nakataa taarifa za kipepo, nakataa. Robokosikita robokotete. Maombi ni kusikia kutoka mbinguni. Maombi ni kutamka vitu ambavyo Baba anasema. Kataa sauti ya shetani, kataa, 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 kataa. Haleluya! Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Sikia sauti ya Mungu. Mungu anakuambia